Global TV Online pamoja na Uhondo tumepata fursa, kibali na wasaa wa kuweza kumgumia mzee. Kwema mzee wangu?
Salama salama za kazi.
Bana, za kazi si ni fresh kabisa, tuko vyedi kabisa kabisa. Kimya kilikuwa cha muda mrefu, lakini tumeona umeita press conference na waandishi wa habari. Kubwa zaidi ilikuwa sasa nini?
Kwanza nashukuru waandishi wa habari wamekuja kwa wingi kwa kunipa heshima. Na kubwa kabisa ilikuwa kutangaza watu wangu nawapa support kidogo katika mambo ya muziki. Wanangu, marafiki zangu, ndugu zangu, sanii zangu wawili. Na vile vile mimi kama mimi mwenyewe kutoa taarifa kwamba muda sio mrefu nitatoa kitabu changu ambacho nilifanyia mchakato na kipo katika mchakato wa mwishoni mwishoni. Muda sio mrefu na maana nitakuiteni tena kabla sijakitoa hivi karibuni ili nielezee jinsi itavyokuwa na mauzo itavyokuwa na kitasemu kitavyopatikana. Iko katika harakati vile cha kutoa kitabu changu, nitakuiteni tena. Nadhani mtanipa support kubwa. Kitabu changu kina habari nyingi za story kuhusu maisha yangu ilivyotokea mwanzo mpaka ilivyokuwa kuhusu na mtoto wangu Nasibu, mpaka ikawa sio mtoto wangu, ikawa baba wa kambo. Vile vile napenda kutoa shukrani na hawa ndugu zangu niliokuwa nao katika masuala ya kimaisha, ubinadamu, mpaka tumekuwa ndugu ndugu katika muziki. Muziki ndio kama hivyo, nawapa support.
Sawa, safi sana na nikupongeze pia kwa hatua kubwa ambayo umeweza kuifikia. Lebo yako inafahamikaje mzee wangu?
Lebo yangu inafahamika Babu Tifa Gang, Babu Tifa Gang, Babu Tifa Gang.
Babu Tifa Gang.
Yeah.
Moja kati ya maneno ambayo umekuwa ukiyazungumza kwenye interview mbalimbali na kwenye interview ya kuhusiana na hichi ambacho umekiandaa Babu Tifa Gang, una wasanii wawili, unasema kwamba kikubwa zaidi ni kuwapa support, na moja kati ya support ulizosema ni kuwaombea dua. Muziki sasa hivi umekuwa ni biashara kubwa sana. Muziki umekuwa na contamination ya vitu vingi sana. Je, wewe unadhani dua pekee inatosha kuwafikisha pale ambapo wanahitaji kufika?
Kwanza dua kila kitu. Yaani ukishasema dua, yani umemtanguliza Mwenyezi Mungu kwanza. Alafu pili inakuja kuwaleta hapa na ili waonekane ni kitu ambacho watu wapate kuwaona ambao wenye uwezo, au kuna mwingine yote ipo na uwezo wa kuwapa support wa design aina yoyote. Ndio maana nimetaka kwamba waonekane ilipo. Mimi naweza nikawa nimewapa support kama kwenye vitu viwili au vitatu. Kwanza nikiwa kama najulikana, akiwapa kipaumbele zaidi katika muziki ili wasikatike tamaa, kwa sababu mimi na imani kama ingekuwa wao kama wao kuita watu kama kwa leo kidogo ingekuwa kuna matatizo fulani. Kwa hiyo kwao umepata wepesi moja hapo, ndio msaada unakuja kama huo. Pili, kuwapeleka sehemu ambazo zinazojulikana mimi nyingi sehemu nazijua na mimi kuna sehemu najua kuingilia kushoto, kulia ili kidogo hata kama tuna kidogo unaweza kuambia baba tunaomba hivi hivi. Sasa kwa sababu kutakuwa na support aina fulani kama mimi nipo, basi tunakuwa kuna urahisi fulani unapatikana kusema kweli.
Mwingine angesema kwa kuwa Baba Diamond una ukaribu na baadhi ya watu wakubwa sana katika muziki huu wa Tanzania, je, hukuona haja ya kuweza kuwapeleka huko moja kwa moja kulikoni wewe kupitia support yako hii kuifanya ukaona kwamba mbona kama itakuwa njia ndefu hivi, sababu tayari una ukaribu na Diamond Platnumz, ni mwanao, una ukaribu na watu wakubwa kama Harmonize, una ukaribu na H Baba, kulikoni kama kutumia njia hii mzee wangu?
Hapana, hapana, unajua mtu kama utakuwa una story ya muziki unapelekwa tu wani wewe unafika na kwa sio. Ya kwanza hata hivyo watakusumbueni wale watu. Unajua mara nyingi mtu akishapata kumpa support mwenzie inakuwa kazi sana. Kwa hiyo kitu kama hichi kinakuwa chepesi, mtu anakuwa akishakaa kwenye simu yake akiangalia, atakuwa kama kakipenda kitu kimemridhisha, basi inakuwa wepesi tu kuwasiliana na mimi au kuwasiliana nao wenyewe, na ili swali likafanyika kwa wepesi tu zaidi. Kuliko kumfuata mtu kumharibia muda wa kazi aje kusikiliza wewe. Wasanii wengi wanapata matatizo sana wakati wanapompata mtu ofisini. Mtu anakuwa ana promise naye, anaambiwa subiri. Unaweza ukaenda asubuhi, wengine hapo ukaja kutoka saa 8 ya mchana au saa 12 jioni kwa kumsubiri mtu tu. Lakini sisi tumetumia kwa ufupi kwenye mtandao. Mtu kama atakuwa na muda amepumzika, akiona kile kitu kama atakuwa kakipenda, basi inakuwa urahisi mojawapo kuwasiliana tu. Unakuwa hamna matatizo ya kufuatana fuatana sana.
Kwa ile project ya kwanza ambayo tunaona ilisambaa, ilipata support kubwa, Harmonize mwanao aliposti, H Baba aliposti, watu wengine kibao waliposti. Sasa hivi wewe na H Baba ukaribu wenu upoje?
Ukaribu wa H Baba umeisha ise. Jamaa kashapanda yule kautambawa yule kashapanda ndege tayari. Mimi na imani labda alikuwa anatumia kigezo au alikuwa anajaribu kuwa na mimi ili alikuwa anataka kutafuta urahisi fulani kwake, lakini alikuwa mimi naona alikuwa hana nia zaidi na mimi. Kuna kitu alikuwa anataka kitumie kupitia nyuma yangu mimi apate urahisi kwa kitu fulani. Mimi na imani alipokuwepo sasa hivi ndio ilikuwa nia yake na mazumuni yake kuwa Wasafi. Kwa sababu sasa mpaka sasa hivi muda huu hata kwenye simu hatuongei, kwenye simu hatupiani hai tena kama mwanzo.
Jamaa ukoti simu yani.
Hatari hatari kabisa. Unaona simu inaweza ikaita hapa au unaweza bahati mbaya kama napiga kwa namba nyingine asiyojua, akisikia mimi tu atakupigia mzee. Apigi tena ujue. Labda mimi naona labda nia na mazumuni ilikuwa kashafanikiwa na nia yake ilikuwa hiyo. Anaona tena haina haja ya longolongo kuendelea.
Jamaa alikuwa anataka apitie mgongo wa Baba Diamond kwenda Wasafi.
Nadhani kashapata na kashafanikiwa. Basi ila tu mimi namwambia apokee simu, tusalimiane, tuwe pamoja. Ni vitu vya kawaida, bado viko vitu vingi vya kufanya, bado kuna mambo mengi tu. Sasa akiwa anafanya hivyo anaharibu na watu hawaishi hivyo. Kama wale watu ambao niliwatambulisha mimi wanamuziki wangu, alidai kwamba atawapa support, lakini akaja kawaweka sana wenzake, kawadanganya, yani kawadanganya kama muongo. Kama mimi swala kama hilo sijalipenda kusema kweli. Asifanye hivyo, haya ni maisha tu. Hajui nani atamsaidia. Sasa anaweza akadharau hawa, kumbe hajui hawa baadaye atakuta wapi au atakutana wapi, alafu itakuwa kitu gani kitachoendelea baadaye. Asipende kumdharau binadamu mwenzie.
Mwambie kabisa babana, nakwambia H Baba, chukua simu hizo, pokea simu.
H Baba, pokea simu, nikikunja utaondoka Wasafi.
Tuje kwa upande wa Harmonize sasa. Harmonize vipi? Bado ule ukaribu wa mwanzo mliokuwa naye bado mpo nao au ndo basi tena?
Mimi wote watoto wangu, wote watoto wangu, naongea naye hichi mtoto wangu ni utani, usije ukakasirika. Harmonize mtoto wangu, wote kasalimia wengi tu. Unajua mara nyingi nilivyokuwa naendaga kule, wengi wasanii kwa nakutana nao kwenye shughuli, kwenye mapati pati nini, nikiwa na aliko. Ni wanangu wote kwa wananipokea vizuri, tunacheka nini. Sina system ya dharau ya kumdharau mtu kusema kweli. Ndio system yangu, ni wanangu wote. Yeah.
Omari unamfahamu? Ommy Dimpoz, Omari Nyembo.
Na Ommy Dimpoz namfahamu na story yake juzi nimeisikia yani kwa ufupi akimlani faza wake ilipotokea mzee wake.
Issue ya mzee wake ile.
Mimi nilizungumza, lakini yote nimeona sio mbaya, yote nikaona tatizo tu linatokana na pesa. Nadhani ile swala linamkuta binadamu aina yote. Nadhani hata mimi mwenyewe kama angekuwa hana pesa, hapo angesikia mzee ana uwezo, angemtafuta. Lakini inaweza kusikana mzee hana kitu, afu mimi uwezo anao. Mimi naona kama ametumia kumtendea haki mzee wake. Ilikuwa haina haja ya kumtolea maneno kwenye mitandao. Hata mimi hawakunitendeaga haki. Maneno alikuwa mtu mnakaa tu kifamilia mnamaliza, kama mtu fulani bana, babu hapa wewe usiki tena.
Ingebidi sasa wakuite mkae mzungumze.
Kifamilia au kama angekuwa anaona tabu kuongea na yule mzazi wake, kama angemwitia hata kubonzia karibu. Bana, hebu niendeni kwa yule mzee, mimi sitaki hivi hivi mawasiliano haya haya au hivi hivi. Umeona? Kuliko yani sasa na daktari akakutibia alafu kaja kapa story watu wa nje wagonjwa wenzio, yani kakuzalilisha. Kwa hiyo ukitoka pale kila mtu anajua matatizo yako uliyokuwa nayo.
Issue ya Queen Darleen sasa hivi na mume wake ndo kama hivyo ishatokea, washazamisha meli. Na wewe Baba Diamond ulikuwa moja kati ya mzazi ambaye ulipokea mahari na ukatoa blessing, watu waende waoane, waache waoane. Sasa hivi ndo kama ilivyotokea. Wewe kama mzazi linakutachi kwa namna yoyote ile?
Iliniuma. Sikupenda itokee hivyo sababu yani tushaweka udugu tayari. Tushaweka udugu, sasa inakuja kutokea vitu vya ajabu ajabu. Mimi naona kama kulitokea na maneno maneno tu ya kiajabu ajabu, lakini sio mbaya, hujui Mwenyezi Mungu kaepusha vipi. Kwa vitu vingine vikitokea inabidi umshukuru Mungu ujue. Na ndoa mara nyingi hazivunjikagi haraka haraka kama vile. Lakini sasa kama vinakuwa zinatokea vile, basi ujue Mwenyezi Mungu kuna kitu akiepusha. Kikubwa kumwomba Mungu, yule bado mdogo, ana uwezo anaweza akapata mume mwingine akaolewa akaendelea na maisha yake.
Je, alishai kukucheki wewe kama baba mkwe?
Kuhusiana na hili swala?
Hamna, wale washaachana kabisa, washaachana, washapewa talaka, washamaliza. Pale pale kilichobakia kumwangalia mtoto tu. Na yule mtoto ndo ambaye bado anafanyisha familia wakutane.
Unajivunia uwepo wa Diamond na kwa hichi kikubwa ambacho anakifanya kwenye muziki?
Najivunia, bila yule hata nyie msingenifuata kusema kweli, wala msingenitambua. Tena muombea tu Mungu amuendeleze, awe na spidi ya kazi. Kama kuna baya basi Mwenyezi Mungu amfungulie, aendelee na kazi vizuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.